Basi this is another time, ladies and gentlemen. Kumbuka tu this is Kiswahili TV all the way from Yechu Yechu, na hii ni Dirilis Ertugrul. Basi kumbuka hiki ni kigongo ambacho kinatokea nchini Uturuki, lakini tunakipiga kwa lugha ya Kiswahili na unakipata ndani ya Kiswahili TV pamoja na vigongo vingine vikali kama hivi vinapatikana humu ndani. Kikubwa tu kama bado hujasubscribe, kumbuka kusubscribe. Basi matukio ya wiki nzima ndani ya Ertugrul, tukumbuke tu wiki hii tumemwona Bamsi akiisaliti kambi ya Wakai kwa kuchukua hatua ya kumkomboa jamaa ambaye anaitwa Anjaki kwa nia tu ya kumkomboa mwanaye, na mwisho wa siku anafanikiwa kwa msaada kutoka kwa kina Ertugrul, lakini anajikuta na adhabu nzito ya kukaidi agizo la Bey wa Wakai Ertugrul Bey kwa mara ya pili. Vipi hatima ya Bamsi itakuwa kuwaje na tabia yake ya kukiuka utaratibu wa Ertugrul Bey? Lakini Kamanda Dragos aliweza kukimbia katika ile kambi ya Wakai baada ya kugundulika Zangochi ndiye Dragos. Lakini pamoja na hayo yote akajikwamua akasepa zake. Lakini pamoja na kuondoka kwake, Kamanda Dragos amejikuta tena mikononi mwa Ertugrul baada ya Ertugrul kumvamia katika pori ambako alimweka chini, na hivi sasa tunavyoongea Kamanda Dragos yuko katika lockup ya Wakai akiwa ananyia debe au vipi? Lakini kitu kikubwa zaidi ndani ya Ertugrul kwa Kiswahili, jamaa ambaye tunamjua kama Beybolati. Kumbuka tu huyu jamaa tunamuita Beybolati, lakini jina lake la siri au jina lake la kijangili, huyu jamaa anajulikana kama jamaa mmoja ambaye anatafutwa sana na Ertugrul ambaye anaitwa Albasti. Lakini ndani ya wiki hii kumbuka tu Albasti amekuwa na fununu za kuhisiwa. Ertugrul pamoja na wanajeshi wake kina Turgut wamepata au kuna vitu wanahisi kuhusiana na Beybolati huenda akawa ndiye Albasti, lakini bado haijagundulika. Vipi iwapo Ertugrul atagundua Beybolati ndiye jamaa anaitwa Albasti? Lakini pia haikutosha Dragos kuwepo au kushikiliwa katika gereza la Wakai, lakini tunaona kuwa amemwita Albasti au Beybolati na kumwambia kuwa mimi nimetekwa hapa, lakini iwapo nitabanwa au nitateswa zaidi, ukiniacha hapa nitaendelea kuteswa, nitataja kuwa wewe ndiye Albasti. Kwa hiyo Beybolati anafanya kila jitihada kuhakikisha anamnasua Dragos katika mikono ya Wakai. Vipi Albasti atafanikiwa kumtoa Dragos katika mikono ya Wakai na Dragos kwenda zake akiwa yuko huru na kwenda kujenga mashambulizi zaidi? Hiki kigongo basi kimekuwa kinakujia kuanzia siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa ndani ya hii chaneli unayoiona hapa ambayo inaitwa Kiswahili TV. Cha msingi tu kama bado hujasubscribe, hujajenga uaminifu, hii ndio time yako ya kujenga uaminifu ndani ya Kiswahili TV, na pindi tukikudondoshea vitu vikali unakuwa unadondoka navyo bila ubishi, bila utata. Yapi mengine atakayojiri ndani ya Ertugrul katika Kiswahili TV? Kumbuka tu tutakudondoshea kigongo hichi kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa mida ya jioni. Karibu sana, hii ni Kiswahili TV.